Demu mwenye jinsia ya kiume sehemu ya 16. Ilipoishia. Kabla sijafika bombani, katika dirisha la yule mlinzi nilisikia sauti za mahaba. Shauku ya kujua kinachoendelea ilinipata. Nikasogelea hadi dirishani. Sikuamini macho yangu, mlinzi alikuwa anafanya mapenzi na endelea. Mlinzi alikuwa anafanya mapenzi na mwanafunzi. Alikuwa dada mkuu. Nilishangaa sana kwa kile kitendo cha wao kufanya mapenzi. Kabla sijamaliza chabo nilishikwa bega na mtu nisiyemjua. Nilipogeuka, alikuwa Furaha. Unafanya nini katika dirisha la mpenzi wangu? Furaha alinambia hivyo. Na yeye akachungulia. Alipoangalia alishtuka sana na kutoa bonge la tusi. Ah, huyu mbwa ananisaliti. Furaha aliingia mpaka ndani ya chumba cha mlinzi. Wewe unanisaliti mimi? Yule dada mkuu alishituka kumuona Furaha. We umefata nini kwa mpenzi wangu? Furaha alimuuliza dada mkuu. Wakaanza kujibizana. Muda huo mimi bado nipo nje na shuhudia mchezo. We nani mpenzi wako? Mlinzi alidakia na kumsukuma Furaha. Furaha alidondoka chini kama gunia la mahindi. Kutokana alikuwa rafiki yangu, nikaamua kuingia ndani nikamsaidie. We nani? Yule mlinzi aliniuliza. Ila sikumjibu kitu. Nikamnyanyua Furaha tukawa tunatoka nje. Yule mlinzi alitufata na kutuambia, jambo ili liishie hapa hapa, likifika kwa mwalimu yoyote, mimi na nyie wote tutakuwa hatiani. Tulirudi bwenini. Furaha alikuwa analia, nilimtiliza asilie asije kuwaamsha wanafunzi wengine. Alianza kunihadisia uhusiano wake na mlinzi. Mimi na mlinzi tulianza mahusiano ya kisirisiri muda kidogo. Alinitongoza na kuanza kunisumbua. Kutokana shule tupo wasichana tupu. Nikamkubalia akawa mpenzi wangu. Sasa alikuwa ananiomba penzi mara nyingi, nilikuwa namkwepa kwa kuogopa kukamatwa na walimu, maana kosa hilo, ukikamatwa unafukuzwa shule moja kwa moja. Siku moja, ilikuwa Jumatatu 5 usiku, nilikuwa naenda zangu kuchota maji bombani kama kawaida. Mlinzi aliniita, mpenzi wangu njoo mara moja. Niliitikia wito. Nikaenda. Naomba unisaidie kunijazia hii ndoo. Utaniletea chumbani kwangu. Sawa, niliipokea ile ndoo. Sikujua kuwa ni mtego. Nilimchotea nikamuingizia ndani. Nilipoingia alifunga mlango. Furaha, nakupenda sana. Naomba unisaidie, naomba penzi lako, alinilazimiasha sana. Huku analia. Kiweli nilimuonea huruma. Ikabidi nikubali. Sawa, ila fanya fasta, minaogopa. Alianza kunishika kiuno. Akapanda juu akavua nguo yangu. Hamu ya kushiriki naye tendo ikanipata aliponigusa kunako. Nami nikampa ushirikiano. Baada ya dakika kadhaa, wote tukawa watupu. Alinilaza kitandani, yeye akawa juu. Akaanza ingiza mashine yake kwangu, zoezi la kunyanduana likaanza. Nilikuwa nasikia raha sana. Tulimaza nikatoka zangu kurudi bwenini. Mchezo huo tulikuwa tunafanya kila Jumapili, maana ndiyo siku ya mapumziko. Nilimpenda sana. Na sikutegemea kama kuna siku atakuja kunisaliti. Furaha alimaliza kudiasia huku akionekana na huzuni sana. Nimlitia moyo asijali, atapata mtu sahihi akimaliza shule. Tulipomaliza story, tukalala kama kawaida, huwa tunaamka mapema kwa ajili ya kipindi cha asubuhi. Dada mkuu alikuwa na kinyongo na Furaha kwa kushea bwana na mimi kwa kujua siri yake. Alikuwa anatusingizia makosa kibao. Kuna siku tulikuwa tunaenda kuchota maji mimi na Furaha. Mlinzi alimuita Furaha. Furaha wangu njoo basi tuyamalize. Kutokana na machozi aliyoyatoa Furaha siku aliyomfumania yule mpenzi wake, sikutegemea kama angekubali kwenda. Furaha alienda kwa yule mlinzi, mpaka dakika hiyo sikulijua jina lake. Mpaka niliposikia Furaha akilitaja.
Tatizo Musa, wewe sio mwaminifu. Amna siku ile nilizidiwa, nisamehe mpenzi. Mi nishakusamehe. Furaha alimjibu hivyo mpaka mimi nikashangaa. Kweli umenisamehe? Yule mlinzi alimuuliza. Ndiyo au niaminia au? Kama kweli basi leo ngo. Walikubaliana na Furaha kuahidi kuwa ataenda usiku. Njiani nilimuuliza maswali. Mia kidogo. Yaani umemfumania mtu alafu unamsamehe hivi hivi. Shida nini rafiki yangu? Nilimuuliza kwa kutaka kujua. Kiukweli nampenda sana Musa. Pili na hamu sana na kufanya mapenzi. Nimemisi sana penzi lake. Icho tu. Nilimuuliza. Ndiyo, amna chengine. Sawa. Nisikilize, nenda kwa mwalimu wa zamu kauniombe ruhusa kuwa naumwa tumbo. Siwezi hata kunyanyuka. Alafu alinihoji Furaha kwa kutaka kujua. Wefata navyosema. Nilimsisitiza. Sawa, alienda mpaka kwa Madamu Monica. Madamu Bahati anaumwa tumbo. Awezi kunyanyuka. Yupo wapi? Madamu aliuliza. Yupo nje hapo. Madamu alitoka na kunikuta nje, nilikuwa napiga kelele kama mtu nayetaka kukata roho. Mpeleke bwenini kwake alafu uje kuchukua chai ya moto. Furaha alinisindikiza hadi bweni. We mshezi, unajua kuigiza sikuwezi. Tuliingia bwenini na kukaa kitandani. Itaendelea.